Cheza ngoma za asili za Kisukuma. Nimeshindana pia Mbeya, mashindano kwa Tulia, tukawa wa kwanza, vilikuwa vikundi 81. Hata sasa tunaenda kuwakilisha nchi ya Tanzania, India, tutaenda kucheza huko.
Unawaambia nini Watanzania?
Watanzania nawaambia nitaenda niwakilishe India na nitafanya kazi vizuri, nitacheza na lazima nishinde.
Na kwa mataifa ambayo mnakwenda kushindana nayo kwenye haya mashindano ya utamaduni, unayazungumziaje hasa katika ushindani ambao mnakwenda kukutana nao?
Tutakutana, tutashindana vizuri tu na tutacheza vizuri tu, hamna shida kabisa, na nitawakilisha, lazima Tanzania niwakilishe.
Okay, kwa majina naitwa Deogratius William. Mimi ni mjumbe katika kikundi na tunaenda kwa mashindano India ya ngoma za asili. Tumejipanga vyema kuwakilisha nchi yetu na namshukuru Mungu, nafikiri tutafanya vyema zaidi.
Okay, ni kikundi limetokea mkoani Mwanza, labda ngoma yenu hasa ni nini ambayo mmeitumia mpaka kufanikiwa kupata ushindi huo?
Okay, ngoma yetu ni ngoma ya Kisukuma ambayo tunacheza na majembe pamoja, huwa tunacheza na ngoma inaitwa ni Buyeye ambayo ni slang dance. Yaani ni ngoma tunaocheza na nyoka, ndio asilimia kubwa ilitupa ushindi huo.
Okay, jana mlifika ubalozi wa India na mkaagwa rasmi.
Ndio.
Mnawaambia nini Watanzania?
Okay, tunaambia Watanzania tupeane ushirikiano tunakoenda, watuombee tufanye vyema kuiwakilisha nchi yetu. Hapana. Nyoka kuna utaratibu mrefu, mlolongo mrefu zaidi wa kutumia nyoka, kwa sababu kuna mambo fulani ya kufanya hadi kwenda nao, achomwe sindano afanye nini kwa utaratibu ule, kavunjwa kwamba hatuwezi kuondoka na nyoka.
Okay, je, ikitokea huko mmepata fursa ya kupata nyoka mnaweza mkamtumia?
Tunaweza kutumia, maana nyoka yoyote yule tunaweza kaita kwamba kuna nyoka sehemu fulani tukaifuata, kuna hata tatizo, tunaweza.